Moja kwa moja kuhusiana na kimeta ambacho kimezuka katika mbuga ya wanyama ya Nakuru. Mpaka kufikia sasa inaarifiwa kwamba nyati 14 wameaga dunia, na nasikia kwamba zoezi la kuanza kutoa chanjo kwa wanyama bila shaka limeanza, lakini hofu ni kwamba mbuga ya wanyama ya Nakuru imezingirwa na wakulima tofauti ambao wengine pia ni vile vile wafugaji. Sasa pengine Evans, mbali na kueleza tu hali inavyoendelea katika mbuga hiyo kuhusiana na wanyamapori, tueleze pia hofu ya wakaazi na wakulima ambao pia ni wafugaji, pengine huenda pengine kimeta kikazuka na kikaanza kushambulia ama kuwadhuru baadhi ya mifugo ikiwa ni ng'ombe, kondoo na mbuzi na kadhalika.
Nimrod, ulivyosema ni hakika kwamba wakulima pia wamo hatarini wakiwa tuna ile wasiwasi ya kujua iwapo ng'ombe zao leo niseme kwamba mifugo wao wataweza kuathiriwa kwa njia yote kuhusiana kutokana na haya maradhi ya kimeta ulivyosema. Niseme tu kwamba ilianza tarehe 29 mwezi jana, ambapo kulikuwa na kisa cha kwanza kilichoripotiwa katika mbuga hii ya Nakuru, ambapo kulikuwa na nyati aliyekuwa amefariki, kwa akaweza tu kuchukua chembe chembe zake na kupeleka katika maabara serikali na kuthibitisha kwamba kweli alikuwa amefariki kutokana na maradhi ya kimeta. Na hapo jana tuseme katibu msimamizi wa wizara inayosimamia masuala ya wanyamapori aliyekuwa tu hapa Nakuru akaweza kuzuru mbuga hiyo na kisha baadaye akaweza kuwahutubia wanahabari kuhusiana na mseme kwamba hali ilivyokuwa kufikia hapo jana jioni. Na kabla tu tuweze kusema na mseme kwamba wengine, tuweze tu kumsikiza Daktari Susan Koech ambaye alizungumza nasi hapo jana jioni. Usemi wake ulikuwa upi?
So this is because of the drought. And what has happened is the animals, they congregate in one place for water. And if that continues to happen, then the disease can spread. But what we have done is we are now providing water to the animals. What we are doing, we have several pans within the park. And so through the using the water bowsers we have, we are now distributing water to several other points within the park to ensure that the animals can get the waters from where they are. And so it will eliminate the risk of the animals coming together in one specific place.
Huyo ni Daktari Susan Koech anayesimamia niseme kwamba katibu katika Wizara ya Wanyamapori nchini, akiweza tu kutuambia hali ilivyokuwa. Na tuseme kwamba kufikia jana jioni kulikuwa kumeripotiwa na kuthibitisha kwamba angalau nyati 14 waliweza kufariki kwa muda wa wiki mbili kutokana na maradhi hayo. Na moja kwa moja tu najiunga na yule niseme kuwa mkurugenzi katika Wizara ya Masuala ya Kilimo na wanyama, niseme kwamba Wizara ya Masuala ya Kilimo na Ufugaji katika jimbo la Nakuru, Daktari Githui Kaba aweze tu kusema nazi pengine mikakati gani wameweka ka wizara au ka jimbo kuhakikisha kwamba wafugaji wa hapa Nakuru hasa wanaozingira katika mbuga hiyo ya wanyama hawataathirika kwa njia yoyote. Lakini kufikia sasa ni kwamba angalau ng'ombe watano wameweza kuaga dunia kutokana na maradhi hayo, huku wakazi katika eneo la Elburgon 22 wakiweza tu kutibiwa na kuruhusiwa kurudi nyumbani kutokana na wale waliokuwa wamekula nyama mzoga wa ng'ombe aliyekuwa amefariki siku ya Jumapili. Na moja kwa moja tunajiunga tu na daktari aweze tu kunena nasi kutuambia hali ilivyo kufikia sasa hivi. Daktari, njoo karibu. Ukianza kwa kujitambulisha, pengine tuambie hali kufikia sasa hivi, mikakati gani mmeweka ka wizara?
Mimi naitwa Dr. Githui Kaba, afisa wa mifugo, ya matibabu ya mifugo katika Nakuru County. Na ni kweli tuko na ugonjwa wa kimeta katika mbuga la wanyama la Nakuru, lakini kwa sasa hatujapata ugonjwa kwa wanyama wetu. Ingawaje kulikuwa na kesi moja huko Elburgon ambaye ng'ombe ilikufa ikachinjwa na ikatupwa, lakini wale waliohusika walipelekwa hospitali ili kuhudumiwa na wote wakaachiliwa, sababu hakuna mmoja alikuwa ameshikwa na hiyo ugonjwa. Lakini tuseme kwamba kufikia saa hii hatuna mnyama yeyote ambaye amekufa kutokana na ugonjwa ya kimeta. Lakini nataka kusema kwamba kutoka Januari mpaka hapa saa hii tumekuwa tukichanja mifugo yetu, na ile kitu moja iko kuzuia ugonjwa wa kimeta kufika kwa Mifugo ni kutumia chanjo, na tumekuwa tukichanja ng'ombe kuzuia ugonjwa ya midomo na miguu na kuzuia kimeta. Na wiki mbili iliyopita, hata kabla ya hii ugonjwa kutokea, tumechanja ng'ombe katika sub county ya Nakuru East na Nakuru West, na tumechanja ng'ombe all the way kutoka Mzee wa Nyama, Fleria, Manyani, Baruti, Loda ambayo inashikana na ziwa Nakuru.
Na hebu tuambie pengine pia tunajua kwamba zoezi hili bado linaendelea hasa sehemu ya Njoro. Kufikia sasa ni ng'ombe wangapi mmeweza kuwapea chanjo na pia mnataraji kufikia ng'ombe kawa ngapi kufikia mwisho wa chanjo hii?
Kutoka wakati tulianza kuchaja ng'ombe kutoka Januari mpaka sasa tumechaja ng'ombe 72,000 ya kutoka Nakuru, na tumechaja ng'ombe kutoka Rongai, Nakuru East, Nakuru West, Njoro, Molo, Kuresoi North na Kuresoi South. Na wakati huu saa hii, sababu ya hii shida tuko nayo kutoka katika mbuga la wanyama, tunachaja ng'ombe ile zote ziko zimeshikana na ziwa Nakuru, na saa hii tuko na watu wanachaja ng'ombe katika Njoro.